Kutumia fursa hii kuiagiza serikali inayohusika na mamlaka ya vibali, kama ni watu wa anga, na waelekeza mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Akiruka angani tutamfuata, akienda nchi kavu tutamfuata, akiingia kwenye boti tutamfuata, atapigwa kila kona. Kwa sababu moja tu, hoja na uwezo na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi hauna shaka. Kwa kama kuna mtu yoyote amemcheleweshea Mbowe na chama chake cha watoa taarifa kibali cha kutumia helikopta, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikiwa msemaji chini ya mwenyekiti Dr. Samia, Mbowe apewe kibali. Na kama kaka yangu Mbowe huna mafuta, nimeshakuombea tayari.
Sema kwamba una kitu, utafika mbali. Una kitu, utafika mbali.
CCM oye!
Oye!
La pili katika hilo, la pili katika hilo, la pili katika hilo, niwaombe na nitoe salamu kwa jeshi la polisi. Bahati nzuri IGP tunafahamiana vizuri. Watu wamekuwa na dhana wakifikiri CCM inabebwa na polisi. Naomba kuwaomba polisi, tuachieni mikutano ya hadhara, tuachieni hao wanaojiita chama cha watu wa taarifa, msihangaike nao. Kama ni vibali wapeni, kama ni ulinzi wapeni. Safu ya Dr. Samia imekamilika. Ameendelea kutoa elimu bure, ameendelea kujenga barabara, ameendelea kuboresha huduma ya afya, ameendelea kuongeza ndege, ameendelea kuthamini na kulinda utu wa Mtanzania. Hatuna sababu ya kuwategemea polisi, hatuna sababu ya kuwahisi polisi ndio msaada wa Chama cha Mapinduzi. Hoja tunazo. IGP Wambura, wapeni vibali, wakitaka mikutano wapeni. Kote tuna uwezo wa kwenda na majibu tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie jambo moja. Leo mimi nimekuja kukabidhiwa ofisi baada ya kwenda kukaa pale ofisini kwa katibu mkuu wangu na kutekeleza maelekezo yake. La mwisho ambao naomba kumalizia ni moja tu. Taifa linajengwa na upendo. Ukiwa unampenda ndugu yako hutamsema na kumsingizia. Ukiwa unampenda mwanachama mwenzako hutamfanyia hila. Niwaombe wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tukajenge upendo katikati yetu. Na ndio maana umemwona Dr. Samia katika kujenga mahusiano na kuimarisha umoja wa kitaifa hajamdharau mtu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya elimu yake, wala kipato chake. Amekuwa akifanya kazi na kila mtu.
Alifanya kazi na wasanii, na ndio maana leo mnaona wakina Steve wana ujasiri wa kuzunguka nchi nzima kwa sababu ya upendo wa Dr. Samia. Amefanya kazi na wamachinga, amefanya kazi na bodaboda, kila mtu bila kumbagua kwa kabila yote ile, kwa sababu amejenga katika msingi wa upendo. Wako wanaotaka kutikisa muungano wetu, wako wanaotaka tusambaratike kwa faida zao, na wengine wanafikiri muungano ukivunjika ndio watapata ushindi wa kuongoza dola. La hasha, hatuwezi kuwaacha ndugu zetu waliopigana pamoja nasi kulijenga taifa hili. Na bahati nzuri, mkuu wangu na ndugu yangu na kaka yangu, mgeni wetu leo wa heshima, takwimu zinaonyesha ongezeko la vijana au la taifa hili ni la 4 katika nchi zote za Afrika. Kwa tunaongezeka kwa kasi ya ajabu. Na ukiangalia zaidi ya 70% ya vijana wa taifa hili wako chini ya miaka 30. Maana yake ni nini? Hatujui tena muungano, tunajua sisi ni wamoja. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi. Msiwe na hofu, kwangu nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kwa wale wataalamu wa maandiko watakumbuka kazi aliyofanya Farao katika safari ya wana wa Israeli. Watu wanaosoma haraka haraka Biblia wanaweza kufikiri Farao alikuwa ni mtumishi wa shetani. Lakini Farao alikuwepo kuchochea kusudi la Mungu dhidi ya wana wa Israeli. Ninaamini nyinyi mlikuwepo kunisaidia nifikie mahala patakatifu pa patakatifu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naomba ushirikiano wenu, ninaomba umoja wenu. Na wala Dr. Samia hajaniteua kuja kuhangaika na mambo ya Makonda. Ameniteua kuhangaika na itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na wala Dr. Samia na kamati kuu haikukaa kwenye kikao kumtafuta mtu wa kwenda kulipa kisasi. Dr. Samia na kamati kuu walikaa kutafuta mtu atakayeongeza nguvu katika kujenga imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Na wala NEC haikulizia ili mimi nije nipambane na mambo yangu binafsi. Hapana. Mambo yangu binafsi yanaishia getini kwangu. Nikitoka nje, itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa falsafa ya reconciliation, ninaamini tumeshasameheana, ninaamini tumeshaungana. Kazi iliyoko mbele yetu ni kukipa uhai na kukijenga chama chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua Watanzania wanafuatilia kupitia vyombo vya habari na wengi wana shauku ya kujua leo Makonda anasema nini, na wengine wameenda mbali zaidi wakasema tuone dira yake. Wengine wakataka kuona maono, malengo na shabaha ya Makonda ni nini. Naomba niwadokeze, hakuna maono ya Makonda, kuna maono na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Tunayo ilani yenye zaidi ya kurasa 300 ambayo jukumu letu sisi ni kuitekeleza na kuieleza na kuwapa wananchi waamini ya kwamba chama hiki kinafanya kazi kwa malengo na makusudi ya kuwakomboa na kuwaletea maendeleo. Kwa kama kuna mtu aliwaza Makonda atakuja na mambo gani, sina ya kwangu, ninayo ya Chama cha Mapinduzi. Na hayo ya Chama cha Mapinduzi yanaongozwa na Dr. Samia ambaye yeye ndio mwenyekiti wetu na mtendaji mkuu ni Comrade Chongolo. Kwangu mimi ni kupokea, Na kuja kuyasema kwenu. Kwangu mimi ni kupokea na kuyatekeleza. Mimi kama nina mawazo nitayatoa kwenye sekretarieti, na mwenyekiti wetu wa sekretarieti ni Chongolo. Na bahati nzuri nimepata bahati kufanya kazi na mtu ninayemfahamu, mtu ambaye nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa mkoa, yeye mkuu wa wilaya. Yeye anajua spidi yangu na anajua uwezo wangu, na mimi najua upendo wake na anajua uimara wake. Kwa combination hii nina uhakika CCM itatoboa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mambo mawili tu ya kuchomekea, mawili tu kama ikikupendeza. Dar es Salaam oye! Dr. Samia oye! Kama ikikupendeza, mawili tu. La kwanza, Chama cha Mapinduzi ni sikio la serikali na sauti ya wananchi. Kazi yetu ni kusikiliza kwa niaba ya serikali na kusema kwa niaba ya wananchi. Wananchi wanapokuwa na matatizo, CCM inalo jukumu la kusikiliza na kuyabeba, kuyasema kwa serikali. Wananchi wakiwa na manunguniko, wakiwa na huzuni, ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kubeba huzuni yao, kubeba matatizo yao na kuiambia serikali iyafanyie kazi. Naomba kutuma salamu kwa mawaziri wote.